Semaga, lakini ndo hivyo utafanyaje? Kwa sababu mimi kilichotokea mimi nilikuwa naona kawaida tu, kwa sababu si unajua zile ndala ziwaga zinateleza. Umeona bwana, he, nakuja kumwambia bi mkubwa, bwana, jana mimi nimeanguka chooni. Ananiambia hilo gundu utakuwa umetumiwa pepo.
Ah, mimi si nakwambia mwanangu hiyo nuksi, yani kuanguka chooni nuksi mwanangu. Zingatia hicho kitu, alafu hizi ndalandala zinazoteleza kama bigiji achana nazo mwanangu. Mimi nakwambia. Muda mmoja unasingizia ndala ndo kama hivyo bi mkubwa alivyokuelekeza. Lakini hapo wewe cha kushukuru Mungu mkono nini umekaa sawa? Au ulikuwa una nani?
Nini?
Ukasimama mguu mmoja.
Ah, Maradona. Ah.
Ah.
Maradona wapi bwana? Mimi nimeanguka kweli tu chooni.
Wala kasingizia eti oh si jini.
Eh. Ah.
Kumbe wala Maradona ile mguu mmoja.
Hamna, hamna, hamna.
Ah, kweli.
Ah, ile sipigagi namna ile bwana.
Upigaji namna ile.
Ile natafutaga sehemu tulivu na lazima niwe na kideo.
Eh.
Ile imetokea tu nilikuwa hiyo ajali ya kweli, wewe unafikiri?
Ah, sema ujue nini mwanangu? Tafute sana hela. Tafute sana hela.
Sio hela, mimi kuna mtu kaniambia inabidi tukaloge. Sio, umenielewa?
Wapi sasa?
Sasa mimi ndo najua hapo sasa waganga mimi najua au kama vipi utafute shehe yote. Unajua sisi tukisafisha nyota tu madili anakuwa anakuja, si unaona hata kazini tunapoenda mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Ah, magumu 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 magumu.
Mabosi wanakuja wanapotea. Sasa wengine wanakuambia nyie hapo kilichobakia hapo wenyewe kujiosha.
Mm.
Na kujiosha, mtu unajiosha vipi bwana? Si kila siku tunaoga.
Ndio hapo sasa.
Hamna mloge. Kaona mambo ya kusema umtoe mama umtume pamoja, hamna, mnajirekebisha nyie tu.
Kumbuke bana.
Ah, sema masuala ya kutoa toa watu noma haya mwanangu. Unajikuta watoto wenyewe wote unaozaa unawatoa toa tu. Sasa unajiuliza hizo mali unakula na nani? Kwa sababu furaha yako wewe inakuwa wanawake tu. Umetoka nao, umekula bata wanao, si nini. Ila wale wa kuwazaa wenyewe ndo wanaisha tu. Hiyo mbaya hiyo. Hiyo mbaya hiyo labda hapo labda ustazi mwanangu.
Sasa wengine wanasema sio lazima hivyo.
Hapo labda ustazi pia tupige dua kama tunalichinja kondoo tunaliangusha, kama tunaliangusha limbuzi tunaliangusha libebero limee mbuzi wote tunawaangusha. Yaani hivyo tu. Kwa yaani mwanangu, wewe usichukulie poa swala la mtu mtu hivi. Ah, noma hiyo. Mimi mwenzio nawaza tu namna gani hapa maisha yetu hapa tutayakizi vizuri, kwa sababu hata hapa wenyewe tunapokaa hapa mimi sitamani kukaa. Mimi natamani tukae hata gorofani. Unaona kama lichino lile gorofa lake hapo tambulisha
Hey.
Oh, ni aje wanangu?
kama kaa.
Kama mambo mema. Ah.
Shaua dada
Ah. Yaani kama ndo anaweza karuhusu kumtoa mtu wa pembeni, huyu anakuwa wa kwanza kumchomoa mbona? Alafu na hivi mweupe, nyota yake inaonekana inang'aa, tunamtoa tu kama vipi.
na mambo mengi sana.
Mshamba. Sema sasa ndo hivyo. Umeona kama ule mjumba wa Chino ule, si umeona ulivyokuwa mkubwa ule? Ah, sasa mwanangu imagine tunaenda kukaa kwenye ule mjengo. Swimming liko pembeni.
Wawili tu.
Wawili tu. Men alone. Ah, tu alone hiyo.
Tu alone.
Sema hata tukiishi na mademu zetu mbona fresh kwa sababu si jumba kubwa sana lile.
Yeye anakuwa kaa pididi.
Kama pididi hiyo.
Bonge la jumba.
Da deki.
Wanne tu.
Hapo demo sasa nyoko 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 hamna. Hamna kuoga ndani, unaoga nje kila siku. Mimi unafikiri nitakuwa naoga ndani?
Kwenye
Ah, naoga nje kila siku. No.
kwenye swimming.
Kwenye swimming tu. Mimi nioge ndani natafuta nini? Hapa wenyewe kwenye jumba hili naoga ndani. Sasa swimming lipo naliona lile pale, kwa nini nioge ndani? Naoga nje. Tena nitakuwa nakaa hapo tunafunga hadi kitu. Kwani hamna kumtoa mtu pembeni tumchomoe huyu? Mimi unajua mwanangu simkubali huyu du rafiki yangu huyu. Alafu anavimba kweli na kile kibahasha chake mandevu kibao kama mizizi rafiki yangu.
Yaani huyo anaona ni kutusalimiaga sisi kama sijui kitu gani. Kaa tunamtaka ujue.
Ah.
Mimi simuelewi yule demu.
Sio kama anatuna vinyago vya mpapule. Sije kama anatuona kama sisi ile magoroka tu hatuna kitu mapunguani.
Sisi kapata bahasha pale anapewa pewa vizawadi basi anaona wanaume wote mbwa.
Bahasha yake ndo ana hela.
Basha yake.
Tutambwekea kama ndo anatuona mbwa hivi tutambwekea. Alafu huyu kama vipi cha kufanya usikia sasa mimi nakushauri kitu. Hapa yenyewe kiroho mbaya. Au vipi? Hapa sikabaki mwenyewe. Ehe, sasa kama kabaki
Anausi kashamsindi. Ujue anajikutaga na mapenzi mengi, anajikuta kama njiwa au ngedere. Anamgandaganda basha yake, anatoka hapa anamsindikiza mwanangu mpaka sijui stendi kule, anapanda gari kila asubuhi nakwambia.
du
One time moja mwana anamfuata hadi kazini nini, unajua zile. Yaani kinajikuta kidemu fulani kinapenda maisha makuu.
maisha fulani au kitoto cha chuo hiki.
Yeah. Watoto 2000 au utaweza mwanangu.
Sema jamaa yuko peace, jamaa yuko peace. Mimi naonaga kama siku ile alitupita, alisalimia.
Yupo pisi wapi huyu mchizi naye ana pretend tu, wewe hujui mwanangu maisha ya kuvimbia watu. Yaani mtu akiwa anakuvimbia lazima ajikute yupo pamoja na wewe.
Kumbe wapi yani?
Yaani wewe hasa wewe kupita hapa kweli yule demu aanze kutingishia simu matako kama hajamminya hivi. Kwamba waonyeshe au waonyeshe wavimbia au si ndio anapokuwa?
Ah, wavimbia ama wajinga tu hao. Na huyu demu si anajua sisi tunakaa wenyewe tu. Sema sasa sikia. Huyu kama vipi sisi tukamfumue kizazi.
Udemu.
Yaani hapa kama vipi tuingie ndani tukamfumue kizazi kwa sababu Bashaki si hayupo.
Sasa inakuwa kama kesi ya kubaka.
Shaondoka. Kesi gani wewe ya kubaka vipi wakati mtu mzima yule? Wewe una miaka mingapi? Yeye ana miaka mingapi? Nani atakaye kushtaki? Mwanafunzi yule? Yule asomi, yule atufungwi. Yule pale tunakuwa tumemlazimisha mapenzi. Kwa sababu yeye mwenyewe anatutaka, ushahidi tunaotoa. Tumekaa kibarazani, kapita na mwanaume wake katutingishia matako.
Karudi tena katingisha.
Karudi tena katingisha tena katufanyia njueni huko kwa hasira. Si tumekula, tumebaka na si hatuchukue hata video. Kavu kavu.
Kavu kavu.
Kiroho mbaya.
Sababu video inaweza ikawa ushahidi.
Huyu tunamshikisha adabu mwanangu.
Sasa hapo ngoja mimi nifunge geti la huku.
Unasikia? Unajua ukiwa kijana kuwa na wivu wa maendeleo. Sawa. Kuwa na wivu wa maendeleo. Kuna baadhi ya wivu mwingine ni ushirikina, ni uchawi. Ni vitu tu vidogo, yaani ni watu ambao inatakiwa na hiyo yote mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu hamna kazi ya kufanya. Hamna vitu vya msingi vya kufanya. Wewe kwa sababu wewe hata bora ungekuwa bodaboda ungekuwa taizo kwa barabarani. Usingeanza kuwaza umbea na kuwaza ubakaji sasa hizi. Nimewasikia, muda mwingi nimewasikia. Nilikuwa naondoka lakini bahati mbaya kuna kitu nimesahau na kuja ndo nasikia stori zenu. Umeona bwana? Na yote nimesikia mnataka kwenda kumbaka, amewatingisia, sio kafanya nini.
Umesikia yote hapa.
Sasa hayo mambo yote mnayaona kwa sababu hamna kazi. Na sasa hivi watoto wa kiume wengi wamekuwa wambea. Kwa hiyo mimi sishangai huo umbea na nini, lakini mimi ninachowaasa tu ni kwamba mnaweza kupitia mimi mkapata hata kibarua cha kufagia ofisini pale, kwa sababu kuna kazi nyingi, kuna mkata maua, kuna sio na kuvimbieni.
Mwana kutuvimbia. Mwana kutuvimbia.
Mumewaza wazo la mwisho kabisa, yani mmekuwa
Mwana kutuvimbia. Si ndio yeye kama ulivyosema anatuvimbia. Mimi nimekuamini sasa hivi kweli anatuvimbia na demu wake.
wewe haya.
Wewe nani akafanya usafi hapa?
Sawa, mimi nimewarekodi.
Hivi huyu anajua sisi tunachokiwaza? Sisi tunawaza magorofa, sisi tukafanya usafi wa nini?
Sawa. Mimi nimewarekodi. Haya, nikisema ninawavimbia
Huyu vipi kwani?
Turekodi nini?
hapa maneno yenu yote mlikuwa mnaongea plani yenu za kubaka zote mimi nimerekodi. Tena kwa picha na kwa sauti.
Hata kama sisi tumebaka sasa
Shamba ni.
Hamjabaka.
maneno unatumia sisi tupo hapa.
Sisi tupo hapa, sisi tupo hapa.
Sawa, nikienda kwa washtaki kwamba mwanamke wangu anaishi kwa mashaka kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi.
Ehe. Eh.
Simemtishia nani?
Huyu jamaa jao hapa yenyewe sio pa kukaa nini?
Bwana tutafutia kesi.
Aha, mnaondoka mnaniacha.
Hapa bora tuhame.
Sasa mimi ndo nitaenda kuchukua maamuzi ambayo mimi nataka kwa sababu nimekuja kuongea na nyinyi hapa.
Ah, yaani umesikia blaza? Wewe umesikia?
Nani kabaka? Nani kabaka?
Wewe hiyo sauti unaipeleka.
Mimi hapa nimekuja kuongea na nyinyi hapa kama rafiki zangu.
Ehe.
Sawa, kutokana na mpango wenu mlikuwa mnapanga, inawezekana hamjakunywa, subiri,
Mpango upi?
Nani kabaka?
hamjakunywa chai na hata kama mmekunywa chai labda mmekula mihogo.
Wewe geto letu hili hapa tujanywa chai vipi? Si geto letu hili hapa hili.
Wewe ulikuwepo na sisi.
Sawa.
Shamba nini?
Geto lenu ni hili, lakini ni mnachamba wawili. Yaani ni watu bado ambao hamjiwezi. Na ndio maana nikashindwa kuwapeleka sehemu za sheria kwa sababu
Mwana tudharau.
Mwatuimbia.
bado naweza nikawafunga na mkapotea.
Mwana tudharau. Wewe mfunge nani?
Mwatuimbia.
Si hatujabaka wewe, tumekaa hapa.
Na ili mjijue hamna akili.
Acha ushamba wewe, niaje?
Sisi tumekula kwa macho.
Ili mjijue hamna akili, bado mniplizi mnaondoka kwamba mmechukulia poa.
Acha ujinga wewe.
Umeona sasa mnavyotumia vilevi vikali? Sema kwa siwezi kuwafanya chochote kwa sababu nitapata dhambi bure, familia zinawategemea kijijini na watu wanaamini kuna vijana wao mjini wanafanya kazi, kumbe wambea, wabakaji.